Shukuru ndugu yangu, kwa sababu wewe ulipata baba aliye na akili ambaye anafikiria, lakini yule wetu ni mbumbumbu.
Mimi sio kwamba sikuelewi ndugu yangu, mimi nakuelewa vizuri sana katika hali unayopitia, lakini kuna kitu ambacho bado hautaki kunielewa pia. Unajua ndugu yangu, katika haya maisha wanakuambia kamwe hauwezi kuwa kitu kwao kama hauna kitu, isipokuwa sasa unaweza kuwa kitu kwa wenye utu peke yake. Sijui kama umenielewa.
Unamaanisha nini?
Yaani mimi namaanisha kwamba kiuhalisia kwa sasa hivi wewe hauna kazi na bado uko nyumbani pale. Kuna umri pale unapofika inatakiwa na sisi tujitume kama wanaume, lakini kwa bahati mbaya sasa hali zetu bado hazijakuwa imara, na ndio maana tunayapitia majanga yote haya. Yaani hauwezi kuamini ndugu yangu.
Sasa mtiifu, ishu ya kutafuta kazi mimi na baba kuleta mwanamke mwingine pale, eh? Sisi tumempoteza mama, wiki 2 hazijaisha ameenda kuchukua mwanamke mwingine amemleta pale. Zinaingililiana vipi ndugu yangu? Mbona sikuelewi na wewe?
Mimi nimekuonyoshea maelezo kaka, utaniacha nirudie mambo ambayo nimeshakutanguliza kukwambia. Bro, hii situation ambayo unapitia wewe ni mambo ambayo hata mimi nimeyapitia. Yaani haya yangu ni makubwa zaidi. Yaani huwezi kuamini ndugu yangu, nimemfumania mke wangu na mwanaume akimtoa ndani ya nyumba yetu. Sijui kama unaweza ukanielewa.
Eh?
Ndiyo,
Shemegi huyu?
Huyo huyo shemegi yako. Yaani nimejikaza tu.
Ah.
Huo ndo uhalisia wa maneno kaka. Ndiyo. Unajua hata baba yangu alikuwa akiniambia.
Lakini wewe ndugu yangu utafute kazi bwana na wewe. Yule mkeo alikuwa vizuri tu. Lakini mwanamke wa watu pale unamshindisha na njaa kwa nini? Tafuta kazi ufanye na wewe bwana.
Wezu, muda wote ulikuwa wafanya nini wewe? Wafua nini wewe? Si ninakwambia upike haraka haraka babako ataka kula wewe. Mbona lakini wewe hujielewe mtoto? Nafua wafua nini sasa hivi ndio kufua nini sasa? Wafua nini sasa hivi? Nakwambia upike pale, upike babako akiamka ale. Alafu aje wewe, hebu niangalie. Nyamaza. Sasa fua ukimaliza kusubiri. Sikiza. Wewe, fanya haraka haraka upike ule wali pale.
Mimi kakangu nahangaika sana kwa ajili yetu. Napambana sana kwa ajili yetu. Lakini hali bado haijakubali na kuwa sawa. Unajua hawa watoto wa miaka 2000 hawa huwa wana shida sana. Hata baba yangu alikuwa akiniambia ili kumpata mama bora watoto wako lazima umtafute mke bora, kwa sababu mke bora anaweza akakutunza na akakulea kama mtoto aliyemzaa mwenyewe. Lakini huyu bora mke huyu hauwezi kumwendesha kama umeshindwa kujiendesha katika maisha yako. Yaani natamani ningekaa kitako nikamsikiliza vizuri sana mzee wangu, lakini kiukweli sikuweza kufikiria, na ndio maana hii hali sasa hivi inanikumba.
Yako huwa ni hayo tu, utaleta porojo nyingi, unaomba utafute kazi ufanye huko, mke atakukimbia yule ndugu yangu. Mimi nakwambia mke atakukimbia. Tuachane na hayo bwana. Wewe unanishauri mfanye nini? Hii issue ya mzee. Wajua yule mzee haya mambo anayofanya ni ya kiuni.
Kitu cha kufanya.
Mimi siwezi kubali hivi vitu kama hivi mtiifu, unajua.
Kitu cha kufanya.
Wajua dada yangu anaonewa, lakini wewe niambie nifanye nini? Mimi sitaki mambo yako ya nani, utajua mwenyewe na mkeo bwana.
Kitu cha kufanya ndugu yangu ni wewe pia utafute kazi. Ni wewe uondoke pale nyumbani.
Sasa mambo gani hayo waniambia bwana? Sasa mambo gani waniambia ndugu yangu?
Huo ndio shauri ambao tunashauriana kaka. Ha? Wewe umenishauri nitafute kazi na mimi nakushauri kwamba
Sasa wewe si una mke, mimi na mke, mimi nitafute kazi ya nini sasa?
Sasa bro, utaendelea kukaa nyumbani mpaka lini? Utaendelea kukaa nyumbani
Na wewe utagongewa mpaka lini? Utapata wanaume wenzako kila siku hapo. Hebu niondolee ushamba wako nawe bwana. Una msaada wowote wewe?
Matatizo panda shuka, naposhika pashikiki.
Hili nalo lishakuwa tatizo. Sasa nafanya nini mimi mpaka mke wangu aweze kurudi katika hali yake?
Dunia ina vingi visa, mengi yanasikitisha, kutwa ni mapicha picha, unauma moyo tangu
Umenielewa? Sio masuala ya kujikalia tu hapo kule. Mpuzi wewe.
Shikamoo.
uondoke.
Marhaba. Uko sawa kweli mama?
Niko sawa.
Mbona kama mbona ulikuwa na huzuni, kama mbona unalia?
Ah, niko sawa.
Sawa, babako yuko?
Kuko ndani.
Yuko ndani eh? Haya. Wewe mshenzi. Zadigwa.
Oho.
Ah, toka bwana tusalimiane eh. Ndio bwana.
Mzee Beja.
Ehe bwana.
Ah, umepotea ndugu yangu.
Ah, niko lakini niko bwana.
Ehe.
Jambo ndugu yangu.
Ah, nashukuru.
Waendeleaje hapa?
Alhamdulillah, sijui wewe ndugu yangu.
Ha, vyema. Mimi bwana nimekuja juzi nikapata ripoti ya kuwa umemzika mke.
Ni kweli. Ni kweli.
Pole kwa hilo ndugu yangu.
Bibi alikufa, tukamzika na hivi tuko kwenye msiba ndugu yangu.
Ah, pole ndugu yangu.
Ah, tushapoa.
Haya. Ha, mama vipi? Mbona bado uko hapa? Najua ni wakati wa shule. Ukwenda shule leo?
Aha. Mzee Beja, ah, mambo ya shule hayakuhusu. Ah, mambo ya shule hayakuhusu.
Ha?
Huyu asome asisome hayakuhusu.
Ah, haya yameisha bwana mzee mwenzangu. Sasa mimi nimekuletea huu mzigo. Hizi ni suruali zangu mbili, uzipunguze kiuno tu, maana ni kubwa.
So kimwili kidogo hicho ndugu yangu, ni nguo kubwa hizi za kazi gani?
Mimi nakuamini mzee Digwa, najua hizi zitakuja vile nitakavyo.
Sawa.
Ndio maana nishakuletea.
Sawa ndugu yangu, nashukuru.
Eh.
Nitazitengeneza alafu utakuja uchukue.
Sawa, mimi wacha nirudi. Lakini nimeona mwanamke akiingia hapo bwana. Vipi huyu mwanamke?
Huyu mwanamke kuingia ndani pia wewe ya kuhusu ya kukera. Ukerwa ya shule na wakerwa na mwanamke. Mzee, lakini mbona utakuwa mnafiki sana namna hii? Nakuamini rafiki yangu, lakini utakuwa mnafiki wewe. Ya kwako ya kushinda waanza kuuliza uliza bwana. Hebu toka.
Sawa sawa mzee wangu, tuyache tuyafanye mafupi hayo.
Nenda, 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 nenda.
Tuyafanye mafupi. Kwa heri ndugu yangu.
Haya, nenda.
Au ameoa huyu mtu ama vipi?
Baby naye naja. Sio kwa masimu haya kila masaa, onyesha uniwisi hasu. Pele tukiongea mpaka umuulizie huyo. Hayupo antoka na hizi nifanya chochote hata angekuwa, asingenifanya chochote. Wewe nijua akili zangu wewe. Hey. Sawa baby bana, wewe mwenyewe unajua ambavyo ninakumiss. Naja nikuonyeshe show mpaka mwenyewe uelewe. Ah, sawa. Nani?
Wewe Shakila,
Ushaanza wewe naye una nini?
waenda wapi?
Na mishemishe zangu.
Mishemishe?
Mm.
Mishemishe hizo tangu lini?
Tangu leo.
Nisikilize mwanamke. Unawezaje kuondoka pasipo kuniaga mimi mumeo?
Wewe uliaga lini wewe? Twagana humu ndani siku hizi. Mimi najua kila mtu hutoka na zake.
Kwa hivyo wewe unahisi kile ulichokifanya kabisa uko sawa kabisa, yani umetulia, hauna hata wasiwasi. Ama wewe waona kwamba mimi nakuogopa sana?
Waniogopa. Lazima uniogope. Kwa sababu wajua mimi ndo nanunua unga humu ndani. Utanifanya nini? Huwezi nifanya chochote. Jaribu kunifanya uone. Jaribu. Hey! Wewe unajua akili zangu. Jaribu baba uone. Wanichelewesha mwanzo. Niache niende.
Kwingine kwa ingekuwa hicho kitu. Wewe Zuu, wafanya nini?
Napika.
Kwani leo ndio mpishi wewe?
Mama niambia mpike.
Mama wa nini? Usimuite mama, usimuite mama katu katika mdomo wako sitaki ufungue hata siku moja mwanamke umuite mama. Mama yako yule, mama yako yuko kaburini kule amelala, umesikia? Kwa hiyo yeye kazi yake ni nini hapa? Kwa hiyo wewe umfulie asubuhi, urudi tena wewe upike, yeye alifuata nini hapa? Ye kazi yake ni nini hapa nakuuliza, ambao kazi zote wafanya wewe?
Kazi yake asema baba huwaijua.
Na wakati babu unaambiwa hayo maneno alikuwa wapi yeye?
Koko ndani afu hata hakuwa asemi kitu.
Kwa hiyo baba alikuwa asemi kitu. Yule mzee ameanza kuchanganyikiwa. Huyu mwanamke wake anijui vizuri mimi. Zuu, mimi nitakuja kuonekana mbaya hapa. Kwa hiyo amekufanya wewe ndio kijakazi hapo. Umpikie, yeye kazi yake ni kulala tu na mumewe huko ndani. Sasa wewe pika, wacha kuone mjinga leo, mimi nitajua nifanye nini. Yule mwanamke kumbe amepanga leta akili mbaya, akufanya wewe mfanyikazi hapa, akufanya wewe kijakazi hapa. Wewe badala uwe shuleni umpikie hapa. Wewe pika, wacha kuone mjinga, mimi nitajua nifanye nini. Kumbe anijua akili zangu huyu mwanamke.
Uondoke.
Kama alifuatwa ndoa hapa, afuatia ndoa hapa, lakini kukufanya mfanyikazi siwezi kubali.
Mungu
We pika, mpikie tu leo, mimi nitajua nitadili vipi na yeye.
Mnyonge.